Jeshi la Polisi Tanzania lingependa kutoa taarifa kuwa lilifungua jalada la uchunguzi na linaendelea kuchunguza tuhuma mbalimbali ambazo amekuwa akitoa Humphrey Harrison Polepole toka Julai 2025. Tuhuma ambazo ametoa na anaendelea kuzitoa kulingana na jinsi alivyozielezea zinaashiria uwepo wa makosa ya kijinai na kwa mujibu wa sheria zinahitaji ushahidi wa kuzithibitisha zitakapowasilishwa mahakamani. Tuhuma hizo amekuwa akizitoa kupitia mitandao ya kijamii. Baada ya kufungua jalada na kuanza uchunguzi, Jeshi la Polisi mbali na kukusanya ushahidi limekuwa likifanya jitihada za kumpata ili aweze kutoa maelezo au ushahidi na vielelezo vitakavyothibitisha tuhuma hizo ili kuwezesha hatua zingine za kisheria ziweze kuchukuliwa kwa mujibu wa sheria, na ndivyo utaratibu wa kisheria ulivyo. Hivyo, Jeshi la Polisi kupitia taarifa hii linaendelea kumwelekeza afike katika ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai ili aweze kutoa maelezo au ushahidi kuhusiana na tuhuma ambazo amekuwa akizitoa kwa umma kupitia mitandao ya kijamii.
Naam, mtazamaji wa Costa TV, tunakuletea taarifa nzito ambayo imetufikia hapa studioni ambayo inamuhusu Polepole akitakiwa aripoti ofisi ya DCI. Sasa taarifa zinaeleza kwamba jeshi la polisi Tanzania lingependa kutoa taarifa kuwa lilifungua jalada la uchunguzi na linaloendelea kuchunguza tuhuma mbalimbali ambazo amekuwa akitoa Humphrey Polepole toka Julai 2025. Tuhuma ambazo ametoa na anaendelea kuzitoa kulingana na jinsi alivyozielezea zinaashiria uwepo wa makosa ya jinai na kwa mujibu wa sheria zinahitaji ushahidi wa kuzithibitisha zitakapowasilishwa mahakamani. Tuhuma hizo amekuwa akizitoa kupitia mitandao ya kijamii. Mara baada ya kufungua jalada la kuanza uchunguzi, jeshi la polisi mbali na kukusanya ushahidi limekuwa likifanya jitihada za kumpata ili aweze kutoa maelezo, ushahidi na vielelezo vitakavyothibitisha tuhuma hizo ili kuwezesha hatua zingine za kisheria ziweze kuchukuliwa kwa mujibu wa sheria, na ndio utaratibu wa sheria ulivyo. Sasa habari hii inasema hivyo, jeshi la polisi kupitia taarifa hii linaendelea kumwelekeza afike katika ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai ili aweze kutoa maelezo, ushahidi kuhusiana na tuhuma ambazo amekuwa akizitoa kwa umma kupitia mitandao ya kijamii. Taarifa hii imetolewa na msemaji wa jeshi la polisi makao makuu ya polisi Dodoma. Ndio ni kile ambacho kinatanda ama kimetanda katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwa muda mrefu sasa, masiku kadhaa. Huyu Humphrey Polepole amekuwa akieleza maelezo mbalimbali ambayo yanahusiana na vitu ambavyo yeye anathibitisha kama vipo katika kile ambacho anakibainisha katika taifa, hususan katika maeneo mbalimbali ambayo yeye amekuwa akiyagusa, na nadhani watu baadhi wamemfuatilia na kumsikia kile ambacho amekizungumza. Sasa sisi tumekuletea taarifa ambayo ni kwamba hivi tunavyozungumza sasa, jeshi la polisi linahitaji kuweza kumpata ili kutoa uthibitisho. Kwa hiyo tuseme tu kwa ujumla wake, jeshi la polisi ndio ambalo limebainisha hayo, kutoa taarifa hiyo kwa mapana kwamba Mheshimiwa Humphrey Polepole afike ili kutoa ushahidi kwa kile anachokizungumza kama ni cha kweli ama si cha kweli, manake alisaidie jeshi katika vielelezo, manake ni makosa ya jinai kwa mujibu wa taarifa hiyo ya jeshi la polisi. Asante sana. Hii ni Costa TV. Usiache kabisa kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kuendelea kupata taarifa mbalimbali ambazo tunakuwa tukikuletea. Kumbuka Bado sisi na wewe tupo mpaka tamati. Yako mambo mengi ambayo yanaendelea kutokea katika baadhi ya maeneo, nasi kama waandishi wa habari tupo kukujuza tu kile ambacho kipo, tukibalance namna ambavyo mambo yalivyo. Kwa hiyo wewe kama hujasubscribe Costa TV basi fanya hivyo haraka iwezekanavyo ili kuendelea kuwa mwanafamilia mwenzetu kupata taarifa zetu mbalimbali. Asante sana. Mimi ni mtu mpole zaidi duniani, Costa Piusi.